Mheshimiwa Naibu Spika, mkuu wetu wa mkoa, mawaziri na viongozi wengine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pole sana, umesimama muda mrefu, umeonesha ni namna gani umedhamiria kutatua matatizo ya wafanyabiashara. Mimi na mambo matatu. Moja, yamezungumzwa masuala ya TRA na hasa ukizingatia zile enforcement anazofanya kamishna mkuu kule hapo TRA. Kuna enforcement ya Kipata mkoa wa Long Room pale kuna enforcement, kuna nyingine zimezagaa huku. Nazoziomba Mheshimiwa Waziri Mkuu muagize Mheshimiwa Kamishna awaondoe wale vijana leo, kwa sababu kibinadamu wametajwa vijana hapa na watakaporudi kule mtaani kesho wafanyabiashara watashughulikiwa. Kwa hiyo naomba action itokee hapa leo leo. Cha pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamezungumzwa polisi mpaka mmoja ametajwa jina hapa. Na kuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Mambo ya Ndani yuko hapa, wale mapolisi wote waliotajwa kwenye kituo cha Msimbazi na wengine wamezunguka huku wahamishwe leo leo. Jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwalinda vijana wafanyabiashara wangu wa Kariakoo, ningeliomba swala la consolidator. Swala la consolidator tuliangalia kwa makini na kina kwenye hiyo tume na maamuzi ya customs waiangalie consolidator kwa makini na kina, kwa sababu matatizo makubwa ya thamani ya risiti, kwa nini mtu issue risiti na mengineo, yanasababishwa na bandarini pale. Na kwa kifupi, kwa hesabu ndogo, kodi tuiangalie kwenye forodha na tuiangalie kwenye uzalishaji. Naomba kamishina mkuu asitumie nguvu zaidi, apunguze. Hawa ni watoto wa Mama Samia, inatosha sasa. Sifa kubwa tumepa mkoa wa kikodi Kariakoo kukusanya hela nyingi, sasa inatosha. Hata kama mkiambiwa mmekusanya kidogo, hawa watu wapumue. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru, nakupa pole, na watu wote hapa wana imani kubwa sana kwako. Swala hili ukitakapotamka wewe, tunaondoka hapa sasa hivi kwenda kufungua maduka kwa pamoja. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Baada ya kupata nafasi ya mwenyekiti anayeshughulika kwenye soko la kimataifa lenyewe,